Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Nadhani hii inaweza ikaja kuwa kama surprise kwako, kwa sababu ni kitu ambacho sidhani kama ulikuwa unategemea kinaweza kika happen usiku, hususan siku ya Valentine's Day. Nazungumzia siku ya tarehe 14 Februari, yani siku ya wapendanao, siku ambayo watu wengi sana huwaga wana hii tendency ya kuonyeshana mapenzi, kuonyeshana upendo, jinsi gani ambavyo wanapendana na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa mujibu wa hili ambalo limehappen bwana, ni kwamba ndio maana nikasema kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo of course au obviously vinaweza vikawaacha watu wengi sana hoi, vinaweza vikawaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu usiku wa jana, siku ya tarehe 14 Februari, ni kwamba Harmonize alionekana akiwa yuko dina, ametoka out na mpenzi wake Poshy Queen, wakiwa wametoka out. Nadhani tunaelewa kwamba mtu akitoka out na mpenzi wake manake ni mambo ya romantically, wako very romantically, wameamua watoane out kuonyeshana mahaba na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiki kilichotokea bwana ni kwamba kimekuja kushangaza watu, na inasemekana kwamba walikuwa wapo sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Wavuvi Camp kama sikosei, ni moja kati ya sehemu za starehe jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona au habari ambazo tumezipata kwa haraka haraka tu ni kwamba wadau wanasema kwamba ilikuwa ni ugomvi mzito kiasi kwamba Harmonize alimchapa kidogo Poshy Queen. Naona Harmonize amekuwa ni mtu wa vipigo sana miaka mwishoni mwa mwaka jana na mwaka huu hapa mwanzoni, kwa sababu juzi tu hapa ametoka kumkongota Baba Levo, lakini pia inasemekana kwamba hivi karibuni pia amefanya the same thing, yani siku ya jana tu amefanya hivyo pia kwa aliyekuwa mpenzi wake Poshy. Na ndio sehemu ambayo walikuwa wametoka kwa ajili ya kwenda kula dina pamoja, na ndo huko huko walipogombana. Yani wamegombana usiku wa Valentine's Day baada ya kutoka out pamoja, hapo hapo ugomvi ukaanza na kupelekea Harmonize kumkongota Poshy Queen. Lakini sio tu hivyo, siku hii ya leo mapema kabisa asubuhi ni kwamba Harmonize amesha unfollow, amemblock Poshy Queen, na Poshy Queen naye pia amemblock Harmonize. Lakini sio hivyo tu, vile vile kitu ambacho nimeshuhudia ni kwamba hawa wawili wote sasa hivi kila mtu ameshafuta picha za mwenzie katika ukurasa wake wa Instagram. So hii ndo imekuwa moja kati ya habari ambazo zimetrend kweli kweli asubuhi ya leo tarehe 15 Februari, siku moja tu baada ya Valentine's Day. Umeona bwana, nitakuletea update pia kuhusiana na the way ambavyo walivyokuwa pamoja, walivyokuwa wakienjoy maisha na vitu vingine kama hivyo, lakini pia naona hii ndio imekuwa habari ambayo imepewa priority zaidi, ndio maana nimetanguliza kwanza habari ya kuachana kwao. Umeona? Wakati huo tukiwa tunaendelea kukuletea update kuhusiana na the way ambavyo siku yao ya jana ilivyokuwa, lakini kwanza kabisa atakiwa ufahamu kwamba Poshy na Harmonize si wapenzi tena kwa hayo ambayo yametokea siku ya jana. So kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo kutoka kwa baadhi ya mashahidi. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema, bwana nyie, mbona siku hizi mapenzi yanavunjika sana kuliko kuvunjika miguu. Nasikia jana bwana Poshy Queen amekula kichapo kama cha Baba Levo kutoka kwa Harmonize. Aombe pambano na Mwakinyo, anavuka mipaka sasa. Okay. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameposti akaandika, bwana nyie kumekucha bwana. Kafuta picha zote za shoga yangu na kichapo juu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia ameposti the same thing akiwa amesema kwamba bwana Harmonize amefuta picha zote za Poshy Queen, na inasemekana kwamba usiku wa jana wakati wametoka out kwenye siku ya Valentine's Day, Harmonize amemkongota Poshy Queen. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameposti akaandika kwamba bwana, nilikuwepo siku ya jana, Poshy Queen amepigwa sana wavuvi. Ilikuwa hamo aache, amesema kwamba bwana amepigwa sana wavuvi kempo huko, hamo aache kupiga watu jamani, atakuja kumtoa mtu roho. Unaona bwana, hiyo pia ni moja kati ya update ambazo tumepata kutoka kwa mtu wa karibu kabisa ambaye alikuwepo katika hilo tukio. Unaona bwana, so kuna page nyingine hapa ambayo inamsupport sana Harmonize.
Wamekuja wameandika kwamba bwana, kiukweli mimi nimeumia sana, hata mwezi hamjamaliza. Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika, wamekuja wamepost hapa, wamesema kwamba kuna nini kinaendelea kati ya wapenzi hawa wapya Harmonize na mrembo Poshy, kwani baada ya jana kwenye siku ya wapendanao kuonekana katika video wakiwa wakipata dina pamoja, ghafla kila mmoja amefuta picha zote kumhusu mwenzie. Lakini pia haitoshi, wawili hawa wamepunguzana katika upande wa Instagram followers kwa sasa. Yani Harmonize si Harmonize wala Poshy Queen ambaye amemfollow mwenzake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo hali ilivyo. Na nikisema kwamba page ni nyingi, ni kweli kabisa page ni nyingi. Kuna page nyingine hapa ameuliza kwamba inavyoonekana ni kwamba Harmonize na Poshy Queen wamegombana. Alafu akaelezea kwamba bwana, Valentine's Day imeondoka na penzi la Harmonize na Poshy Queen. Wawili hao wamepunguzana kwenye mtandao wa Instagram, yani kila mtu amemunfollow mwenzie, na kama haitoshi kila mmoja amefuta picha za mwenzake na zile ambazo walikuwa wako pamoja. Umeona bwana. So kwa mwezi huu hapa wa pili tayari kuna macelebrity wawili ambao wameachana na wapenzi wao. Hapa nataka nimzungumzie Poshy. Lakini pia vile vile Poshy ameachana na Harmonize, lakini kabla ya Poshy kuachana na Harmonize pia ni kwamba Juma Jux aliachana na yule mpenzi wake. So ni kwamba couple mbili bwana zimevurugika. Couple mbili zimevurugika ndani ya mwezi mmoja, na mambo ni mazito kweli kweli, huwezi amini. Naweza kusema kwamba bwana, mambo ya mapenzi haya ni mambo magumu kweli kweli. Kwa mtu mwingine hapa amekuja, kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana, hawa ndio wasanii walioachana mwezi huu wa Februari 2024, wakiwa wameonyesha pale picha ya Poshy Queen na Harmonize, lakini pia vile vile picha ya Jux na mpenzi wake. Wakasema kwamba bwana, Harmonize na Jux wameamua kuachana na wapenzi wao rasmi. Nasikia Harmonize yeye ameachana na mpenzi wake jana na kipigo juu, ila Jux yeye ameachana na mpenzi wake kimya kimya, akaamua aende na mama yake usiku wa Valentine's Day. Akaamua jana siku ya Valentine's ale na mama yake. So ni kwamba kwa upande wa Jux, yeye Jux naye pia amethibitisha kabisa kwamba kwa sasa yuko single, na ndio maana hata siku ya wapendanao yeye ameamua atoke out na mama yake mzazi. Umeona bwana, Jux bwana ameamua sasa hivi bora ampende mama yake na maisha mengine yaendelee, lakini sio tena hawa wadada wa hapa mjini. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kwa issue ya Jux ameandika kabisa kwamba Jux ameandika kwamba mamangu anajua, najua mamangu, najua umemisi upendo wa baba yangu. Umeona, alafu akaandika pale hivi ndivyo, ameandika kwamba hivi huyu kijana huyu na Karen bado ni wapenzi kweli? Basi tuseme tu mtoto kwa mama hakui, ila Karen ameisha muacha tena. Okay? Lakini hapa katika ukurasa wa Juma Jux katika siku ya Valentine's Day, yeye aliandika kwamba my forever Valentine to a special date because mom deserve all the love in the world, akiwa anamaanisha kwamba mtu special kwenye Valentine's Day ni mama yake, kwa sababu mama yake ndiye ambaye anastahili upendo wote duniani. Mama, najua umemisi uwepo wa baba, as long as mwanao nipo, I will try my best kukupa furaha you deserve. Amemaanisha kwamba anajua kabisa kwamba mama yake amemisi upendo wa baba yake, kwa hiyo kwa muda wote ambao yeye yupo basi atajitahidi kadri ya uwezo wake ahakikishe kwamba ana furaha, anapata furaha anayostahili. Happy Valentine's Day mom, nakupenda sana. So hicho ndicho kitu ambacho amekifanya Jux. Jux naye bwana ameshatemana na mpenzi wake na sasa hivi ni kwamba ameamua tu spend time na mama yake mzazi. Na Harmonize ni siku ile ile ya Valentine's jana ndipo alipotemana na mrembo Poshy Queen. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hivi. Habari ambayo unatakiwa kufahamu ni kwamba Konde na Poshy sio wapenzi tena. Na tunaweza kusema kwamba katika mahusiano mafupi, katika official relationships ambazo ni fupi katika historia ya Harmonize kudate hawa wadada wa hapa town, hii bwana ni fupi zaidi. Ni kwamba hii relationship ilianza Disemba, ikaja ikawa introduced kwa Watanzania mnamo Januari, Alafu Februari tarehe 14 siku ya wapendanao ndo siku hiyo hiyo ambayo wametemana. Unaona bwana, na hii tunaweza kusema kwamba ni kama vile ka historia kamejirudia. Kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa kama ni mtu wa karibu na mitandao utakuwa unakumbuka hata Diamond naye pia walitemanaga na Diamond alitemanaga na Zari, walishawahi kutemana siku ya Valentine's. So siku ya Valentine's sometimes huaga inakuwaga na mazonge tu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.